Kiongozi wetu anapoenda kusimama. Baba Mungu mtakatifu uliye hai, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, libarikiwe jina lako. Unamsimamisha mtumishi wako madhabahuni jioni ya leo. Baba, ukanene na watu hawa na Bwana ukavimiliki viwanja hivi. Baba, asante, libarikiwe jina lako. Unene pamoja nasi jioni hii katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Karibu sana baba, tupige makofi na vigeregere.
Amen. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu muumba mbingu na nchi asifiwe. Tumpige makofi ya sifa kabisa. Hebu sema kesho. Kila mmoja useme kwa nguvu kesho. Bado sisikia kesho. Mambo moto moto. Mambo moto moto ambayo tumeyakosa hapa. Kesho nami hapo. Yohana Injili 3 mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku, yaani alimjia Yesu huyu Nikodemu, huyu mkuu wa Mafarisayo, akamwambia, Rabi, yani mwalimu, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzitenda kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Hii ni ajabu, yaani mtu mzima mzee azaliwe tena mara pili? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Haleluya! Uona hapa Yesu amekutana na mwalimu wa kidini aliyebobea katika mambo ya dini, msomi wa kutosha. Sasa akakutana na swali la ajabu kabisa kwa Yesu. Yeye alipofika anasema, Bwana, najua wewe umetoka kwa Mungu, mambo unayofanya ni ya ajabu tupu. Akashangaa Yesu anasema huna budi kuzaliwa mara pili. Ili kwa swali gumu. Haleluya. Anasema mimi niwe mzee alafu nizaliwe? Mstari wa 5 anasema wa 8, upepo uvuma. Yesu ameanza kumfundisha. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemu akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yanawezekanaje? Kuzaliwa kwa Roho tena ni nini? Maanake akaulizwa swali lingine gumu zaidi. Yesu akajibu akamwambia, je, wewe umwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Hapo sasa Yesu alikuwa anamaanisha kwamba wewe unafundisha watu, unahubiri mambo ya Mungu, haya huyafahamu. Sasa unafundisha nini?
Ikiwa mambo haya madogo tu huyajui, na wewe wanakuita rabi, yani mwalimu wa Torati wa neno la Mungu aliyesoma sawasawa mpaka umekuwa mwalimu, na Wayahudi huwezi kuwafundisha mtu umekuwa hohehahe tu au umesoma soma kidogo. Majitu ambayo kwa sababu ya Mungu yanajaa kiburi cha Mungu, lazima uwe umeishathibitishwa na umesoma sawasawa, ndipo unaweza kukaa chini yako ukawafundisha. Unajua kwa nini? Kwa sababu wao toka mtoto wanafundishwa kwa fimbo kushika Torati. Huwezi kumbabaisha, maana hata alipokuwa mtoto alifundishwa mpaka nenda anapanda viwango, anafundishwa. Haleluya! Sasa mpaka anaenda kwenye chuo sasa cha huyu Nikodemu, chuo kikuu cha yule mwalimu wao mkuu Gamalieli. Maana yake ni kama unaenda kuongezea kuzama ndani kabisa. Haleluya! Ndio maana Yesu akasema huyu hajui haya, na wewe ni rabi, mwalimu uliyethibitishwa, huyu hajui haya. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa Nikodemo hapo ndipo aliposhindwa. Kinachozaliwa kwa roho, roho anazaaje? Ana wodi wapi? Na maternity yake iko wapi? Na nesi wake yuko wapi? Naye ni roho. Sasa roho iko wapi? Unaweza kusema ile hospitali ile ya roho, wanaozaliwa kwa roho wanazaliwa pale na daktari wao ni fulani. Hii ndio iliyomshangaza Nikodemo. Nafikiri hata wewe inakushangaza. Nazaliwaje mtu kwa roho? Haleluya! Na mimi sikujua mpaka nilipokaa kufundishwa kama nilivyosema. Kesho ufundisho mtu anazaliwaje, alafu akizaliwa kanakuwaje, na ujauzito unakuwaje. Tuko pamoja? Hayo yote utafundishwa. Ndio maana Yesu hapa Nikodemo akakwama kabisa. Naona huyo alikuwa ni mtu aliheshimiwa, Nikodemo, mwalimu wa dini, wa kidini wa Kiyahudi, mwalimu wa Torati. Torati. Sikia Myahudi anasema Torati, nake vitabu vile vitano vya Biblia unasoma mpaka ndani na tafsiri zake zote, alafu na hitimu, alafu naongeza na vitabu vya manabii. Hapo nasema kwa kweli huyu sasa ni profesa. Unaona? Hao ndio walikuwa kwenye vyuo ambavyo alisoma hata mmoja msomi alikuwa anaitwa Paul. Paul anasema mimi, anajitapa mbele ya watu. Sasa mimi ni Farisayo, tena mtoto wa Farisayo. Kama vile anasema mimi ni profesa, mtoto wa profesa, mtaniambia nini nyinyi warokole? Ndio maana wakati anahubiri aliwakamata warokole, warokole wote hao wanaleta mafundisho potofu. Hakujua, amesoma tu, hajui kwamba haya ni mambo ya kiroho. Na mwisho wakati anafikiri namtumikia Mungu, ghafla njana na watafuta warokole, akakutana na nuru kubwa mchana, wa kaanguka chini po, alafu akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Kashtuka Sauli, namuudhi tena nani huyo? We nani? Sasa ni mimi Yesu, unaniudhi wewe. Haleluya! Hapo alishtuka Paul akasema, kumbe yule aliyesulubiwa au ni yupi? Akasema sasa inuka uingie mjini, nitakwambia kupasayo, maana umejifunza hujajua mambo ya kiroho.
Unajua kuabudu dini na kuimba kanisani na kutoa sadaka na kupokea sakramenti, lakini hujajua jinsi ya kumshinda shetani na jinsi ya kushinda madhambi hujui, na jinsi ya kumshinda mchawi hujui, na hujajua kwamba mimi nimekuumba ili uwe mtumishi wangu. Hujajua hata kuwasaidia wengine mambo ya kiroho. Ingia mjini, utakutana yule mlokole anayehubiri huko na huko, atakuombea, alafu ufahamu utakuja, utafahamu hii nini maana yake mambo ya kiroho. Sema amen. Pigie makofi Bwana Yesu kabisa kwa furaha. Na hii ndio tunahubiri, na ndio maana kaza sana kufundisha, kwa sababu mafundisho bila kujifunza, iwe elimu ya kawaida, hutafika mbali. Kesho usikose. Tumesoma habari za Nikodemo. Haleluya. Nikodemo alikuwa na sifa zote za heshima zilizoko duniani, zote. Alikuwa na sifa zote. Haleluya. Alikuwa na uwezo wote, alijulikana sana, pengine kuliko wewe unaijulikana katika mji wa Shinyanga au hata Tanzania. Yule alijulikana Israeli yote. Ningesema kwamba amejulikana Tanzania yote kwamba yuko mtu anaitwa Nikodemo, mwalimu mkuu. Maandiko yanasema mkuu wa Wayahudi, yaani Wayahudi wote ni mkuu wao, mkuu wa Wayahudi. Haleluya! Alisikia habari za Yesu aitwaye Kristo, aliwetiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, aliyekuwa anapita huko na huko, miji kwa miji, vijiji kwa vijiji, anahubiri habari njema za ufalme wa mbinguni na kuponya wote walionewa na shetani. Sema amen. Nikodemo akawa anasikiliza mara kwa mara. Unajua Mafarisayo walikuwa wanamfuatilia Yesu, wapinzani wake wanajifanya wanataka kumkamata, kumbe wanataka wajifunze siri fulani, alafu wazijue huko, wanadhani wanafanya kumkamata, kwa sababu waliwashangaza. Haleluya! Siku moja wakaambia, hebu nenda mkamkamate huyu Yesu, maana watu wote wanamfuata. Alafu fikiri wengine labda wasomi, labda watamfuata, watasema huyu mpuzi. Lakini naona wasomi ndio hao wako nyuma tena, mstari wa mbele. Fikiri labda matajiri, wote wanamfuata, kila mmoja wanamfuata. Sasa mwisho wakasema dini zetu zitaharibika, mkamkamate. Wakatuma maskari kwenda, wakakuta mkutano mkubwa, Yesu anahubiri, uwezo wa Mungu upo kuponya, maelfu wanaokolewa, watu wanafunguliwa vifungo vyao. Walipofika wale maaskari wakakuta Yesu anazungumza. Ni ajabu, alikuwa anazungumza utafikiri na spika. Umati wa watu ni mkubwa, lakini anatumia, hana hata microphone, hata spika ile ndogo hana, lakini watu wote wanasikia mpaka kule. Uone jinsi ya sauti ya Yesu ilivyokuwa na nguvu. Maandiko yanasema mahali pengine anasema alikuwa anafundisha na kuhubiri kama mtu mwenye amri. Hakufundisha kwa ulegevu. Alikuwa anatamka maneno yenye uwezo, yanampiga shetani katika vifua vya watu. Shetani anakimbia. Haleluya! Walipofika kwa kumkamata wakanaswa. Walipoanza kusikiliza wakakamatwa na maneno ya Yesu, yamejaa neema na uwezo. Mwisho wakasimama wakatekewa, wakaendelea kusikiliza mkutano wa Yesu. Wakasikiliza, mwisho wakaanza, huyu ndio wa kumkamata huyu, huyu ndio tumkamate huyu sisi. Maneno haya hajawahi kuhubiri hata walimu wetu. Maneno ya ajabu. Ona watu wanavyosikiliza, hata waliokata tamaa wanachangamka.
Hata wagonjwa wanafunguliwa, tumkamata huyu, amna, tunarudi. Wakageuza wakaenda huko, wale wanangojea waje maaskari wamleta Yesu, wakashangaa wanatoka peke yao. Wakasema vipi, yuko wapi? Wakasema sikilizeni, hajanena kamwe mtu kama yeye. Tumesikia wahubiri wengi wakihubiri, tumesikia habari za manabii wakitabiri, tumesikia walimu wa Torati wakifundisha, lakini hata mmoja hajakaribia kama anavyonena huyu. Tumeshindwa, huyu hastahili kukamatwa kabisa, maana maneno yake yanawajibu kwa watu. Tutamkamataje mtu kama huyu? Watu wanafunguliwa shida zao, wanaponywa, wanawekwa huru, wanatiwa moyo. Hata wanaokuja wanaolia wakifika kwake wanachangamka. Hata vizee vilivyokata tamaa navyo vinasikia furaha. Wewe hujaona hapa hata vizee vilikuwepo hapo na vinanesa nesa hapo. Unafikiri kwa nini? Roho Mtakatifu Yesu, neema ya Yesu inamwagwa. Sema amen. Wakashindwa kumkamata. Sasa Nikodemu naye akisikia, jamani, huyu maneno yake, maana Yesu alikuwa na mvuto wa pekee usioelezeka. Haleluya! Maneno ya Mungu katika Mithali 11:30 nasema, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Anavuta roho za watu, watu wanavutwa. Yesu alikuwa anavuta roho za watu, watu wa rika zote, watu wa jinsia zote, watu wasomi, wasiosoma, matajiri kwa wasio matajiri, maskini wasio maskini, weupe na weusi, wote Yesu alikuwa anavuta. Ungeshangaa hata wenye dini nao wanasombwa humo humo, kwa sababu neno lake lilikuwa la ajabu. Ni habari njema kutoka mbinguni. Haleluya! Haya ndio maneno ya Yesu. Nikodemu akaona lazima nimtafute huyu Yesu. Haleluya! Unajua Nikodemu alikuwa ni mtu mkubwa. Nimekuambia alikuwa ni mtu anayejulikana, si ndio? Maandiko yanazungumza kwamba au watafiti wanazungumza kwamba alikuwa na sifa kubwa tatu, japo kwa alikuwa nazo nyingi, lakini mimi nizungumze tatu. Haleluya, ambazo zisababisha kwamba ajulikane. Sio unajiona kama unajulikana, wakikwambia habari za Yesu utaniambia nini bwana? Mimi na madini niliokota jiwe la sijui paundi ngapi, one trillionaire zimewekwa kwenye mabenki. Walikuwa kwa matajiri bwana toka zamani, lakini walikuwa wananyenyekea kwa Mungu. Mmoja wapo aliyekuwa tajiri alikuwa ni Ibrahimu. Lakini ungemwona Ibrahimu ungefikiri mtoto mdogo, lakini ana jeshi, ana jeshi kabisa. Hata ndugu yake alipokamatwa akaamrisha ile jeshi mkamkomboe Lutu, amekamatwa na maadui, kuna majeshi, ametekwa na wake zake, watoto, mifugo tele. Akaamrisha jeshi liko nyumbani kwake. Hao ni watumishi wake. Wapi umeona kuna mtu ana jeshi leo? Yupo. Ni serikali tu zinakuwa na majeshi, lakini walikuwa na jeshi kabisa, na alikuwa tajiri, ana ng'ombe tele na watumishi tele. Mwisho likawa ni jeshi lake. Haleluya! Amejaa kila kitu, makondoo tele. Akianza kumtolea Mungu, anamwaga, anaswaga mang'ombe ya kuchinja, kondoo. Nyumbani kwake chakula chenyewe utafikiri ni cha mkutano gani, kumbe ni watumishi wake wote wanakula hapo. Utamwambia nini? Lakini kwa Mungu anampenda Mungu. Tofauti na wewe ukiwa tu na bilioni 1 unajua na mbele mko. Wenzio walikuwa na trillions. Haleluya! Na siku zile madhahabu yale yalikuwa ya kupamba nyumba. Hujaona hata kanisa la siku zile lilijengwa kwa madini tu. Uone kabisa kwamba kuna matajiri wametangulia mbinguni. Utajiri wa sasa ni finyu kabisa, ni tone. Yalikuwa kwa matajiri yanakusanya madini nyumbani, sio manoti. Unaona ana vihenge, anamwaga tubu, anamwaga mto. Akianza yeye tengeneza tarazo ya nyumba ni madini.
Kamwambia nini? Ng'ombe tele. Wakifika watu wanakata. Wewe hata kumpa mtu kuku tu unaweza ikawa shida, lakini yeye hata hamjui mtu ametoka hapa, anaona wageni kule, anakimbilia. Mtu mzima ni tajiri, anamcha Mungu. Tofauti na watu wa leo wamedanganywa na shetani, anamdanganya na vitajiri tajiri na vielimu elimu vidogo. Majitu ya zamani alisoma. Haleluya! Mimi niende siku moja Israeli nikashangaa ujenzi wa zamani, nikakuta sakafu pale ilipoanguka Herodi ilijenga bado ni nakshi, lakini ni gofu. Lakini ukitazama pale bado halijabomoka, ni nakshi, urembo umelembwa. Nikasema kumbe hayo majitu yaliyotangulia yalikuwa ya ajabu. Haleluya! Walimcha Mungu. Ndio maana mtapiga kile kwamba ndugu yangu, sidanganywe na vielimu vidogo vidogo, vipesa pesa, visenti senti, sio ving'ombe ng'ombe unavyo vingapi mpaka vinakutesa. Yeye Ibrahimu alikuwa na watumishi wala hafuatilii huko. Haleluya! Alikuwa tajiri. Kwa hiyo alikuwa na utajiri wa kiroho na utajiri wa mali. Ungefika tu angesema chinjeni ng'ombe, wamefika watu hapa. Sio kachinje kuku, kuku. Watafune nyama mpaka wabebe waende. Wajua walienda kwa tajiri anayemcha Mungu. Sema amen. Ndio maana wokovu ni heshima, nimekuambia. Shetani anadanganya tu kwamba akuonyeshi kwamba ni umaskini. Mtu mmoja anasema, unajua ukiokoka utakuwa maskini. Nini nilimcheka kweli? Kama hujasoma Biblia. Ukisoma Biblia matajiri wote. Kwa nini matajiri walikuwa mcha Mungu? Kwa sababu Mungu ni tajiri. Unaona, mtoto wa nyoka lazima awe ni nyoka. Kama ni mtoto wa Mungu lazima awe Mungu pia. Maana yake ana vitu vya kimungu na yeye. Kwa nini anapokea kwa baba yake ambaye ni Mungu? Huwezi kuwa mtoto wa tajiri ukawa maskini. Kama ni mtoto wa Mungu lazima utakuwa tajiri. Maana Mungu anaacha mibaraka yako yote kwako. Alafu ajabu zaidi sasa, Mungu analinda na utajiri wako. Hakuna pepo wala chuma ulete. Siku moja nikapigiwa simu, sijui ni kwa ukuku, usiku saa 8, huwa siachagi simu sifungi. Nikasikia kri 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 kri. Nikavuta simu, halo. Akasema halo, mchungaji baba, ndio. Naomba niombee. Hujalala? Akasema sijalala, maana nafikiri sana kwa nini imetokea. Kwa nini? Si unajua mimi nimeokoka? Nikasema ndio. Sasa nimeshangaa nikifanya biashara alafu nikaleta ile faida, lazima nikute fedha labda kama ni 50, lazima nisikute nilizoweka 50, nakuta zipo 20, 30 hazipo. Nimefanya hivi mara mbili. Mwisho nimeuliza kwa Mungu, nimefanya dhambi gani? Nikakuta sina dhambi. Sasa nimeona nikutafute mchungaji, kweli naomba. Nikamuuliza, unamcha Mungu? Ndio. Nikasema basi nijaribu tu. Mungu anataka upande viwango. Ameona uko hapo hapo, unaomba uko hapo hapo, hujapanda viwango. Sasa niombe, alafu huyo anayeondoa hataondoa tena, kwa sababu tuna mamlaka itokayo juu. Haleluya! Nikaomba naye, akasema amen, waendelea. Baada ya siku wiki moja akasema, yaani kila kitu shwari. Je, hujaona faida ya wokovu? Wewe utafanya biashara, chuma ulete atachukua. Siku moja tuko kwenye kanisa kama hili, nikwambie siri zoko duniani ili uone umuhimu wa wokovu, hujajua. Jioni kama hivi tukakuta kimbia kijana mmoja huyo anakimbia kutoka huko mjini, huko mitaani. Huyo kuku kaja kwa puu kanisani. Tukamwendea, kwanza kuomba, analipuka pepo. Mashetani, kemea kemea. Umetoka wapi? Tumetoka kwenye hiyo nyumba. Nyumba gani? Nyumba iko hapo. Nyumba gani? Tuko wengi, tuna watoto, tuko watoto wengi. Ana miaka kama 15 hivi. Mwisho tukamwambia akafunguliwa. Haleluya. Alipofunga nisema, wewe unatokea wapi kijana?
Akasema natoka, kuna jumba moja, kuna watoto kama 200. Wapi? Hapo. Ehe. Mnatafuta nini? Sisi hatujui tumefika hapo, maana mimi nilichukuliwa, lakini wote pale sio wamekatwa ulimi. Kazi yetu ni kwenda kwenye maduka kuchukua pesa. Tunaingia duka la mtu tunachukua, hana habari, tunampelekea utajiri. Mimi walikuwa wamechelewa, nimesikia tu kimbia. Aliyeniambia kimbia sijui, ndio nasikia niko hapa. Hivi nimeletwa na nani? Nikamwambia una heri wewe, kwa sababu kuna watu wanaomba. Haleluya! Ndipo alipoomba yule kijana akawa salama. Ndipo baadaye tukafanya upelelezi, tukasikia kuna jumba moja huwezi kugundua, halifunguliwagi, halina nini, limejaa watu humu. Kumbe na watumishi ambao wanatuma waingie kwenye maduka, waingie huko, wafilisi. Wewe unakuta vitu, unafanya biashara yako haiendi, mwisho unajaa madeni, kumbe yuko anayekula kwa nguvu mbaya. Lakini ukiwa na Yesu, haleluya, shetani hagusi mali yako. Na ndio maana utajiri wako ulete kwa Yesu, utalindwa. Sema amen. Sio utalindwa na yule mganga wa kienyeji. Wewe utaona mganga wa kienyeji mwenyewe ana shida, si ana shida? Nenda nyumbani anapokaa na nyumba salama, si kijumba tu cha manyasi pengine. Hata yule aliyebobea kijumba cha nini? Cha nyasi. Siku moja mimi nikakuta mtu anauza dawa eti za kienyeji. Ameorodhesha kibao, ameweka bango lake na yeye. Ameweka nini? Bango yake, anauza dawa. Alafu amekaa kwenye street nani? Mtaa, asante. Mtaa. Tena mtaa mkubwa wa watu wengi. Amekaa hapo pembeni. Mimi nikaenda pale makusudi, ni kwa huwa mimi mkorofi kirofi kidogo wa kuuliza uliza maswali nijue kila kitu. Haleluya. Nikasikia tu ndani naambiwa, hebu nenda kwa huyu muuza madawa huyu. Nikaenda nikasoma ile bango, limeorodheshwa dawa karibu kama 15. Lakini dawa ya kwanza ni ya bahati. Dawa ya ngapi? Ya kwanza bahati. Ukitaka utajiri, dawa hii hapa. Nikasoma, nikamtazama. Alafu nikasema hii dawa bei gani? Akachangamka, hii dawa hii ndio yenyewe. Hii ndio yenyewe. Huku natafuta jinsi ya kumwingia. Nikamwambia hii dawa huwa inamfaa mtu unayemuuzia tu. Sasa kwa nini? Mbona wewe uko juani? Wewe hutaki bahati? Acha kama hutaki toka, nisitoki. Nataka unieleze. Ili nisije kauza na mimi alafu nikaja kukaa juani hapa. Wewe unauza dawa ya bahati uko juani, hata mwamvuli hamna. Uone uongo huo. Sasa mtu anakutibu amekaa kwenye kijumba cha nyasi, full suit, wewe unaenda kukaa pale kigoda, alafu mpaka na kufanyisha mambo ya ajabu. Hujaona kwamba ni ujanja tu? Anachofanya ni kukulia uendelee, tena mwingine atakuingizia hata cha uharibifu. Uje kwa Yesu, Yesu atakupa utajiri wa heshima, utajiri safi. Haleluya! Utamwita Mungu, hizi kazi ulisema utabariki kazi zetu, nataka ubariki kazi ya Mungu. Sitaki shetani aguse hapa, wala mchawi wala mzimu hatagusa hapo. Akigusa atapigwa shoti. Haleluya! Shoti ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Nikodemo akamtafuta Yesu. Nikodemo nimekwambia alikuwa na sifa tatu. Moja, aliitwa rabi, yani mwalimu. Huwezi kuitwa rabi katika Israeli mpaka umesoma sawa sawa. Hiyo ni cheo cha kwanza, rabi. Na rabi alipopita mitaani watu walisujudu, wakainama chini kumsalimia rabi kwa heshima. Yani huyu ni mtumishi wa Mungu aliyetoa mafuta kwa watu walisujudu, alafu wakapita wakaendelea. Hicho cheo cha kwanza, rabi. Lakini cha pili, Alikuwa mjumbe wa baraza kubwa la Kiyahudi linaitwa Sanhedrin. Lile baraza lina watu 70 tu katika nchi nzima. Kazi yake ni kutoa ushauri wa maendeleo na jamii na tawala zote. Hao ndio wanakaa kuangalia nchi, ni kama vile bunge labda nini, lakini wao ni imara kabisa. Haleluya! Hayo ni mjumbe wa hilo baraza miongoni mwa watu 70 katika Jerusalem. Sema amen. Hicho cheo cha ngapi? Cha pili. Cha tatu, alikuwa miongoni mwa matajiri watatu wa jiji la Jerusalem. Ungeuliza matajiri katika jiji la Dar es Salaam, ungemwambia 1, 2, 3. Sasa jiji la Jerusalem, Nikodemu alikuwa miongoni mwa matajiri watatu. Sasa nikuulize, utamwambia nini? Tofauti ya Nikodemu, pamoja na sifa zote, alimtafuta Yesu. Haleluya! Hii ndio tofauti, ndio tofauti ya wengi walitangulia. Hawakuweka fedha kama kitu cha kujivunia wala elimu. Walijua Mungu ndiye ampa mtu akili hata za kupata mali, na tena ni Mungu anampa mtu uzima. Kwa mali haiwezi kuwa kubwa kuliko Mungu. Walimpata Mungu kwanza. Walijua Mungu akiwepo, mali yangu iko salama, nyumba yangu salama. Hata nikitajirika hakuna kugusa, hakuna mzimu, hakuna mchawi, hakuna kuniloga. Si utalogwa tu ukiwa na mapesa, au kama sikulogwa utakufa tu na ukimwi, maana mapesa yanafanya mtu awe mwehu. Mwisho anapamia tu wanawake za watu, mabinti hovyo hovyo, maisha yake mwisho anaacha mwingine na nyumba. Kwa nini? Pesa imemlewesha. Kwa nini? Hana Yesu. Kwa Ibilisi anageuza ile fedha zinakuwa Mungu wa huyo mtu. Bila fedha hamtaki, hawezi kufanya chochote mpaka fedha. Kama wengine wanasema jawabu la mambo yote ni fedha. Nani amekudanganya? Fedha zimeshindwa kutibu watu. Hujaona leo kuna korona? Yuko mwenye fedha aliyeshinda? Hakuna hata mmoja. Hata waliokaa kwenye mavyumba ya kisayansi watafute ufumbuzi, nao wamekwama. Kila siku kunabadilika vidudu vile. Kwa nini? Mwisho wa kila kitu umekaribia. Njia pekee wanadamu wageuka, mgeuke Mungu, maana dhambi inakula dunia. Haleluya! Ndio maana Yesu amesema tubuni muiamini Injili, ili neema ishuke, aweke ulinzi, aweke salama, aponye mataifa, aponye jamii, akupe akili uwe salama. Na hata kama ungeondoka hapa duniani uende moja kwa moja mbinguni, sema amen. Usipotee duniani. Jiona leo yuko Yesu. Nikodemo akasema lazima nimtafute Yesu, lazima nimpate, sema amen. Ndipo akampata kwenye nyumba ile, akaanza kumuuliza, Bwana, mimi najua wewe umetoka kwa Mungu. Rabi anakutana, rabi marabi wamekutana, najua wewe unatoka kwa Mungu, maana ishara hizi hakuna rabi yoyote wa Kiyahudi aliwahi kuzifanya, hata kufufua wafu, hata kutakasa ukoma, hata kufanya mabubu waseme, hata vipofu kuona kwa maneno, kwa matamko ya amri, kipofu anafumbua macho, na hata wale wasiotembea wanatembea. Wewe ni mtu wa ajabu, tunajua umetoka kwa Mungu, maana na sisi ni marabi, lakini hatujafanya kama unavyofanya. Hebu tuambie ni nini? Yesu akamwambia, huna budi kuzaliwa mara pili. Unafundisha bila wokovu, unahubiri, unachunga watu bila kuokoka, na hivyo huwezi kabisa kuwapeleka watu mbinguni. Lazima ugeuke umwamini Yesu. Lazima wale wanamwendea Yesu wamgeuke Yesu, alafu apokee uwezo wa Yesu. Maana Yesu anataka si kwamba akufungue tu, anataka uwe na uwezo kwa yale yanayokusumbua. Unajua mtu mwingine anaweza kukuponya au kukusaidia, lakini ukishia hapo, Yesu anakufungua alafu anakupa uwezo juu ya shetani. Sema amen. Anakupa uwezo juu ya madhambi, anakupa uwezo juu ya salama ya nyumbani mwako, anakupa uwezo juu ya nyumba yako kuwa salama. Haleluya! Nikwambie watu wengi wametangulia mbinguni matajiri. Haleluya! Lakini kupe mtu mmoja pia katika nyakati zetu.
Mtu mmoja alikuwa mtu mkubwa wa elimu, sitaki kusema ni wapi wala ni lini, anafanya kazi elimu wilayani. Akashangaa tu, akienda akirudi nyumbani, ghafla, haleluya, anaingia nyumbani, afungua mlango, mke wake alikuwa yupo, akakuta sebuleni kuna nyama inaning'inia, mguu wa ng'ombe, alafu unadondoka damu. Akashtuka, hii si nyumba yangu, leo imekuwaje bucha? Mguu unaning'inia mpya, umechunwa, umenona, alafu unadondoka damu sebuleni. Akarudi akafunga mlango, akatazama nyumba vizuri kwamba labda nimepotea, akakuta ni yenyewe. Akafungua akakuta unaning'inia. Akarudi akaenda kwa jirani, ese njoni hapo mnisaidie. Vipi nyumbani, sijui imetokea nini, kuna nini afisa? Wakasema sijui kidole, nakuta nyama inaning'inia kama bucha. Akasema we bwana usitudanganye, njoni muone. Wakaja, ufungua mlango, hakuna mguu. Sasa wewe bwana, vipi, una tatizo gani? Aisee, sio mchezo, ni kweli. Sasa mbona upo huko wapi? Tuambie. Ulisema ulikuwa unadondosha damu, hebu hata sakafu mbona iko safi? Sasa na mimi sasa nashangaa, lakini kwa kweli ulikuwepo mle. Wewe bwana, nafikiri ulikuwa na mawenge wenge, labda umechoka kazini. Ingia tu nyumbani. Wanatoka, anaingia mguu unaning'inia. Ni msomi huyo, msomi. Mwisho akarudi akaenda kupanga guest aone kesho. Kesho alipokuja tena akaingia akakuta mguu haupo. Alipokaa kwenye kochi akakuta bomba wa bafuni, kama Mungu mtu amefungulia bomba mpaka mwisho wa, alafu kwenye kabati kokorokoro vyombo, kwenda bafuni, bafu liko kavu, lakini akakuta vyombo kabatini, kwenda vyombo anakuta hakuna mtu. Akikaa anaona watu wanazungumza chumba kingine, akaenda hayupo. Haleluya! Mungu naye amenyamaza, Ibilisi anamchezea, akili pale kapwaya, elimu ikashuka chini, mambo yamemgribu, na huko amezindika, amevaa hirizi, wala alifanya chochote. Ufahamu kwamba bila Yesu huko salama. Salama yetu wanadamu ni Yesu tu. Ndio maana Yesu anaitwa Mwokozi. Haleluya! Mwokozi wa nini? Wa kukuweka salama duniani unapomgoja Mungu wako akija. Hii ndio faida ya wokovu, wala hamna pesa wala uhitaji kwamba ugharimie kitu gani upate wokovu. Ni bure, imani kwa Yesu, kwamba Mungu ni mtuma Yesu, sisi ni wenye dhambi, ametushinda madhambi, na Ibilisi anatuchezea duniani. Sitaki kuchezewa na dunia wala Ibilisi kunichezea, na kutaka Yesu. Yesu anakuja anasema, kumbe ndicho nilichojia mimi, akikubadilisha kila kitu mwisho. Unajua kilichotokea mwisho, yule akaamua kuomba uhamisho. Naomba uhamisho, naomba uhamisho, wakampa uhamisho. Wakajua kwa nini anahama. Mwisho akaambia sasa pale pako wazi, tutafanyaje? Wakasema aha, hebu sema aha, yuko mlokole mahali fulani. Huyo mlokole alikuwa Mpanda huko, najua alikotoka, ndio nataka niseme huko. Yule si ndio anaitaka walokole, wanasema wana Mungu yule, wanasema akiomba wanakuwa salama, yule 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 yule. Haraka wakapeleka na gari, kuna uhamisho wa haraka. Kapeleka gari, akasema hii uhamisho mbona spidi mno, kila kitu na mapesa yameandikwa siku zile. Wakabeba mavyombo yake, akamwambia hamna, haiwezekani, mimi nililima sana huko mahindi na nini, lazima mama baki kwanza tukusanye vitu. Akasema basi akiwa tayari mama, lakini wewe twende huyo mpaka huko. Walipofika walijua ofisini pale, wakamwona amekuja amchangamfu tu, mchangamfu, akawasalimia salimia hapo, akawasalimia salimia, oh, karibu karibu boss, karibu boss, kamkaribisha. Huko wanajua kwamba huyu ndio amemleta, tuone. Haleluya! Lakini wale viongozi wake wakuu wanajua ni mlokole.
Kwa sababu alikuwa hajifichi kama wengine wanavyojificha wakiokoka. Ukiokoka simama kifua mbele, una heshima mbele ya shetani. Ibilisi anapita pembeni, mapepo yanakatisha huko, unapita uso kwa uso. Sema amen. Mwisho akalala. Kesho akaenda ofisini tena ya pili, wanangojea story, je, anasemaje na yeye? Ya pili, ya tatu, ya nne akakuta wamekuja wazee sita. Wafika pale, kaona wazee wanaingia, karibuni wazee. Oh, asante kijana. Wakafika, akawakaribisha kaa. Wakasema, umeingia lini hapa? Sasa nina wiki moja sasa. Hujaona wazee? Hujaona wazee? Nani? Si wazee wa mji huu. Ni akina nani? Sisi hapa. Sasa basi nashukuru leo Mungu amewaleta. Tumeonana basi, tutaonana sasa, tujuane basi, tufahamiane sasa. Sasa sio hivyo. Ukiingia mji wa watu lazima waone wazee. Sasa si ndio nasema nimewaona wazee, nashukuru. Sasa wewe unaelewa umetokea wapi? Kabila gani hiyo? Akawaeleza. Mwisho wa saa haya akaondoka, akawaaga, karibuni wazee, nashukuru tumefahamiana. Karibuni sana, mimi kijana wenu huyo. Wakaondoka. Kesho anatoka kazini akakuta mguu unaning'inia pale pale. Mara moja Roho wa Mungu akamjulisha, si unasikia ile salamu ya jana? Sasa kumbe akaingia bila hofu. Kuingia ile mguu kayeyuka. Amekaa tu kidogo apumzike, anatafakari habari za mguu, akashangaa, wa maji bafuni. Akasema kumbe ndio mchezo uko hapa, kumbe ndio mchezo. Ghafla akasikia kwenye kabati kukuru kukuru, kama mtu anakuru. Akasema ngoja sasa niwaambie, kumbe ndio sababu hiyo. Sasa nimekutana na Yesu aitwaye Kristo aliyemo ndani yangu. Akaingia chumbani akaanza kuomba. Alipoanza kuomba alishangaa nyumba utafikiri nataka kung'oka. Mabati papa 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 kama jitu nakimbia. Kuku kuku ti ku ti ku ti. Anaamrisha kwa jina la nani? La Yesu. Akayafagia moja kwa moja. Haleluya. Kesho akarudi anatabasamu. Wakakuta wala waambii bosi, habari za nyumbani? Salama. Vipi? Salama. Wiki ya pili mmoja akasema mimi siwezi kustahili, lazima nimuulize, vipi uko nyumbani? Sasa salama. Sasa ngoja tukwambie siri. Ndio, alikuwa kwa mwenzako. Sio umekuja haraka haraka? Ndio. Alikuwa anakuta mguu na damu, mara vyombo, mara maji. Akasema yote nimeyatandika, yote hayo hamtayasikia tena. Haleluya. Yesu Kristo ukiwa naye wewe ni tajiri wa kila kitu. Utakaa salama wasipokaa wengine salama. Hii ndio maana ya salama ya Yesu, wokovu. Tunahubiri, tuna uhakika uwezo wa Mungu. Sio dini ya kuabudu kuimba Yesu alikuja akafia, amekufia, amekufanyia nini? Akikufia lazima akufanyie kitu. Amekufanyia nini? Lazima akufanyie kitu. Leo yuko hapa, anaitwa Yesu, mfalme wa falme, tajiri wa matajiri, mwenye heshima zote, mamlaka zote. Namwamini, nampenda, namuhubiri. Ni Mwokozi wa ulimwengu, mfalme wa ajabu. Yupo hapa tayari kutenda maajabu kwako. Ukikubali utakula mema ya Shinyanga. Hutasumbuka wala utababaisha na chochote. Utatembea na Yesu, utalala na Yesu, utakula na Yesu, utaondoka na Yesu, utasafiri na Yesu. Yesu atakuwa pamoja nawe. Simama pale ulipo, usogee hapa. Njoo, inuka, mtu wa Mungu wa Shinyanga. Simama pale ulipo. Tunahubiri mambo ya hakika, mambo ya salama ya mwanadamu. Wote mje hapa, mje kwenye kamera hii wote, ndugu zangu huko, nifanye jambo ambalo Mungu ameniamuru kufanya pamoja nanyi. Wote mje sasa, wote mwinuke pale chini, amuka uje ujae kwenye kamera hiyo, kwenye kamera hiyo. Msogee mbele kidogo, msogee pale hapa pa wasi.
Sogeni hapa.
Mwisho wa kamera hiyo, wote mje, karibuni. Asante, ubarikiwe kwa utii huo. Sogea, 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 mjaze wote hapa, tujazane hapa. Wasimamizi mnasimama upande mmoja, mnatazama upande mmoja, macho yenu yanatazama huku na huku. Panga watu sawa sawa, msikusanyine mahali pamoja. Karibuni nje, nje, tufanye jambo la muhimu. Tunaishi wakati ambao tunamhitaji Yesu kuliko wakati mwingine wowote.
Mstari mmoja. Sogeni mbele kidogo.
Hatuhitaji kuishi kama duni kama wanadamu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Yapo hapo.
Huwezi kuwa mtoto wa mfalme alafu unanyanyasika na dunia. Lazima ufaidi ufalme wa baba yako. Mungu wetu ni mfalme. Yesu ni mfalme wa wafalme. Hawezi kuwa na watu wake alafu wananyanyaswa na shetani, mfalme wa dunia. Ibilisi anaitwa Mungu wa dunia hii. Ukatae usikatae, ni Mungu wa dunia hii. Manake vitu vyote viko duniani anaviongoza, viwe vizuri viwe vibaya, ameweka vitu vyake humo vikunase. Na ndio maana hata vile vizuri ukienda pupa unanaswa humo, alafu Ibilisi anakuingia, sogea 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 sogea, wote msikae kule. Wewe unajibagua ndugu yangu, unajibagua si mwanadamu tu. Uhai wako uko mikononi mwa huyu anayezungumza. Kuna watu ambao wangependa kuwepo hapa, wako hospitali. Wewe Mungu amekutunza, kwani usimheshimu ukaja na wewe? Je, hujui kwamba Mungu ni salama yako? Mungu ni salama yako. Acha ubinadamu wa kudanganywa na shetani. Pokea akili ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni akili, ni ufahamu, ni maarifa, ni hekima ya Mungu, ni ufahamu wa Mungu. Napozungumza hapa, nazungumza maneno ya mfalme mkubwa wa majeshi, mwenye amri juu ya kila itwaye mwanadamu. Ndio maana anapozungumza kwa huruma, anakupenda, anajua anakwenda kupata. Bila yeye huko salama. Ni kuwa na Yesu tu ndio salama yetu. Sema amen. Kwa heshima ya Mungu aliyekuumba, aliyekupa uhai huu, yeye ndiye anakulinda uwe salama mpaka leo. Lakini njia pekee ya salama ya kudumu, umpate Yesu katika moyo wako, akugeuze, akubadilishe, akufanye upya ndani ya roho yako. Ndio maana alikuja anaitwa Mwokozi, Mwokozi wa wanadamu asiye na upendeleo. Jioni leo yuko hapa, ameniamuru niombe na wewe ambao unasema namhitaji huyo Yesu aingie moyoni mwangu, anibadilishe niwe kiumbe kipya. Mungu amenituma niombe na wewe. Unasema namtaka Yesu, nyosha mkono wako juu pale ulipo. Unayemtaka Yesu, nyosha mkono wako kabisa, Yesu auone. Maana Yesu utazama hapa kwenye mkutano huu. Nani anaitika wito huu? Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Si unajua kabisa ndani huna Yesu, huna wokovu. Isipokuwa una dini, lakini huna wokovu. Hii haijalishi shetani wala haimpi shida. Ibilisi husali naye tena hubugia hata sacrament na kila kitu. Inua mkono wako juu. Yesu anajua maisha yako si salama. Upendo wake unakuvuta. Hatua ya pili, njoo huku mbele sasa, niombe na wewe. Pita huku mbele huku. Wote mlionyosha mkono, njoo rafiki zangu. Unafanya maamuzi ya busara ya mtu mwenye akili anaelewa kinachozungumzwa. Pita mbele binti. Naam, mje mje, nyie mlioumbwa na mfano wa Mungu. Kwa nini Ibilisi akutumikishe? Yesu akupe heshima, akupe utajiri usioharibika, usiotumikishwa, usiochafuliwa. Uje, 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 uje. Njoo, njoo na wewe pia, na wewe pia, na wewe. Mungu anasema pita, njoo na wewe pia, na wewe pia. Mungu anasema njoo, pita. Na wewe pia Mungu anasema njoo, pita. Na wewe pia Mungu anasema njoo, pita. Naam, na wewe Mungu anasema njoo, pita, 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 pita. Huu ni wito wa Mungu. Tunaenda kwa Mungu, tunakuja kwa Mungu, ni wito wa Mungu. Ndivyo maelfu leo wanavyokuja kwa Mungu, kwa maelfu elfu.
Tarehe 26 tutakuwa Dar es Salaam, maelfu watakuwa wanaokolewa pale na kuponywa. Na wewe mtu wa Shinyanga usikose nafasi hii. Mungu amekupa neema, usikie. Ni nafasi ya pekee, pita mbele. Si unajua kabisa huna wokovu ndani, una dini tu, lakini wokovu huna. Ndio maana shetani anaweza kufanya chochote juu yako, na mchawi anaweza kufanya chochote, akakufanya kiti cha kukalia, akachezea watoto wako. Juzi juzi nilikuwa na mtu mmoja akanijia, wale wanaovaa nguo kutoka juu mpaka chini, nguo nyeusi. Anasema na mtoto wangu ameshindwa kusoma, tumebadilisha shule 5, akifika darasani haoni, akitoka nje anaona. Tunahamisha shule, tunampeleka hapa, akifika darasani haoni, akirudi nyumbani anaona. Kaambia na wewe umekuja? Akasema naam. Kaambia je, umeamua kweli? Ndio, maana mtoto wangu imeshindikana, na sisi tunasikia sana mahubiri yako, na sisi ni wanafunzi wako, japo kwa hatujaja kanisani kwako, lakini sisi tunasikia maneno yako. Ndio maana nimemleta huyu kijana. Tukaomba, kijana akaendelea na shule. Hiyo ndio faida ya Yesu, hiyo ndio faida ya wokovu, hiyo ndio salama ya kuokoka. Ndio maana ninakuita, huo ni mwito wa upendo wa huruma, kwa sababu hujui kinachokwenda kupata kesho au kesho kutwa. Saa hii ni saa ya salama yako. Jiokoe nafsi yako, Mungu aingie nyumbani kwenu. Kila mmoja afunike macho mpaka kule nyuma, inua mkono wako mmoja juu, alafu uombe kwa ajili ya watoto wako, mme wako, kazi yako, biashara yako. Wengine wanasema hawana haja, kumbe wokovu ni pamoja na biashara iokolewe, pamoja na mifugo yako iokolewe, pamoja na miradi yako iokolewe. Bila Yesu itabomolewa. Utakusanya siku ya kutawanyika, itatawanyika mpaka utashangaa. Au utakusanya alafu mwenyewe watakupeleka kuzika kaburini, watakula wengine. Ndio maana unamhitaji Yesu. Huwezi kusema una haja naye, unajidanganya tu, ni mtu. Funika macho wote sasa, na wewe fuatisha maneno haya sasa kwa moyo wa dhati kwamba unaamua kumfuata Yesu. Sema, ee Yesu, naja kwako, nimekukimbilia, naomba unipokee, natubu dhambi zote, sizitaki tena, nimekukosea mno, sikujua, sasa nimejua.
Sitaki tena. Nimekukosea mno, sikujua, sasa nimejua.
Mungu wangu ni rehemu, uniokoe sasa na madhambi haya na shetani na mashetani yake.
Mungu wangu ni rehemu, uniokoe sasa na madhambi na shetani na mashetani.
Naomba uwezo wako Yesu mwana wa Mungu, unijilie kwa nguvu zako, unibadilishe, unifanye kuwa kiumbe kipya.
Naomba uwezo wako Yesu mwana wa unijilie kwa nguvu zako, unibadilishe, unifanye kuwa kiumbe kipya.
Nimeamua kwa moyo wa dhati
Kwa moyo wa dhati
kutubu dhambi hizi na kuziacha kabisa na kukupokea Yesu, uingie moyoni mwangu, unibadilishe, unigeuze, nifanyike mtoto wako.
kuziacha kabisa na kukupokea Yesu, uingie moyoni mwangu, unibadilishe, unigeuze, nifanyike mtoto wako.
Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu.
Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu.
Nipe uwezo wa kushinda dhambi na shetani na mashetani yake, kwa jina la Yesu.
Nipe uwezo kushinda dhambi
Asante Yesu kwa kunipokea na kunihurumia na kunisamehe na kuniokoa.
Na kunihurumia na kunisamehe na kuniokoa.
Sasa nimeokoka kwa jina la Yesu.
Sasa nimeokoka Kwa jina la Yesu.
Nimetubu dhambi na Yesu ameniokoa sasa.
Nimetubu dhambi na Yesu ameniokoa sasa.
Ni mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu,
Mtu wa Mungu,
Mtoto wa Mungu, mali ya Mungu.
mali ya Mungu, Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shetani, toka kwangu, toka kwangu, sikutaki, marufuku kunifuata fuata.
Shetani toka kwangu, toka kwangu, sikutaki, marufuku kunifuata.
Mimi si mali yako, mimi ni mali ya Mungu. Nimeokoka sasa, sio mtenda dhambi tena, kwa jina la Yesu. Asante Mungu wangu kwa kunipokea na kuniokoa katika jina la Yesu.
Teremsha mikono yako, weka kifuani kwa moyo wako, nikuombe baraka za Mungu juu yako na neema ya Mungu ifuatane nawe mpaka nyumbani kwako, katika jina la Yesu. E Mungu, asante kwa ajili ya watu hawa, asante kwa rehema zako na kushukuru kwa kuwa upo hapa. Bwana, safisha mioyo yao, wageuze, wafanye upya, waumbe upya utu wa ndani, wazaliwe kwa mali yako. Nguvu zote za dhambi na dunia ziwachie sasa, vifungo vyote vya nguvu za kuzimu, roho za mashetani, pepo wachafu, nguvu ya kuzimu, uchawi na ushirikina, natupa moto juu yako Ibilisi, uachie, uachie kifua chake, acha kifua chake, toka shetani, nenda, acha miguu yake, toka, acha, waka moto, toka na wakisha moto juu yako, teketea. Nenda, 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 toka shetani, achia. Na mwaga moto, moto, moto juu ya kichwa na kifua chake, nguvu zote za pepo, mashetani, uchawi, ushirikina, waka moto, toka nje, nenda. Haya, haya, nenda, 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 toka shetani, nenda, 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 mwachie huyo, mwachie, mwachie, toka kifuani, toka katika tumbo, toka tumbo la uzazi, toka, toka, achia, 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 haya, achia, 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 toka, nenda, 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 toka, nenda, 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 toka, nenda, nenda, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu. Nguvu zote za pepo chafu achia, funguka, achia nguvu zote za roho za mashetani, waka moto. Haya, teketea, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, funguka vifungo vyote, toka, achia, toka, achia, nguvu zote. Anaenda, anaenda, nenda, toka ndani, waka moto, waka moto, waka moto, nguvu zote za kuzimu, majini, mashetani, mahaba, maruhani, supiani, nguvu kuzimu, roho chafu, mapepo, toka, achia, toka, achia. Haya, hama, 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 haya, hama, toka nje, funguka vifungo vyote, toka nje, toka, funguka, toka, funguka, toka, funguka, toka, funguka, toka, funguka, achia
Kwa jina la Yesu. Toka ndani yake.
Anaenda, toka shetani. Toka pepo mchafu, achia. Funguka, haya, funguka,
Roho zote za giza,
Hama, hama, nenda, nenda. Haya, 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 haya,
Nawasha mwili wako, nawasha mwili wako.
Nguvu zote za udhaifu juu ya mtoto, funguka, achia shetani, acha mtoto, funguka wa uzima, funguka wa uzima,
Moto wa Bwana, moto wa Bwana juu yako katika jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
vifungo vyote vya shetani, nanga zote za roho zote za mashetani, nenda.
Moto wa Bwana, nakupiga kwa moto wa Bwana, nakupiga kwa moto wa Bwana, nakupiga kwa moto wa Bwana. Toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Waka moto, waka moto,
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
waka moto, waka moto, na mwache huyo,
Mwachie.
Kifungo toka, kifungo toka, kwa moto, kwa moto wa Bwana, nakupiga kwa moto wa Bwana, katika jina la Yesu.
nenda, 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 nguvu zote za mashetani,
Roho za madhaifu, roho za mateso, roho za kwa jina la Yesu, roho za uzima, roho za giza, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu.
zote
Roho za udhaifu, roho za uharibifu, tunaamsha katika jina la Yesu, tunaamsha katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
fanyika kuwa mzima kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Vifungo vyote achia sasa
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, uwe mzima sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa Yesu tuseme amen.
Kwa jina la Yesu. Uwe mzima.
Tuseme amen wote. Piga makofi kwa Yesu ya sifa. Msiondoke ndugu zangu, msiondoke, mbaki hapa mpate maelekezo muhimu. Mpate maelekezo muhimu. Umefanya maamuzi ya maana, sogea mbele. Sogeza watu hao. Pate maelekezo ya muhimu. Uingie pale ndani kwa muda mfupi kabisa, upewe maelekezo muhimu ili shetani asikufuate tena na asikushinde. Geuka wote sasa huku, muingie pale kanisani kwa muda mfupi kabisa.